Karibu sana mtizamaji wa Ndoto TV. Tuangazie Ndoto Sports siku ya leo. Tumeandaa mjadala na tathmini ya kina juu ya mashindano ya Dream Intercollege Tournament 2017. Mimi ni Kaiser Bravo, nipo na Brain Mpogole sambamba na Livet Jafet ambao wao walikuwa karibu sana na mashindano ambayo yalianza rasmi ilikuwa ni Novemba 25 na yalitamatishwa Disemba 8 mwaka 2017. Kumbuka vyuo 8 vilishiriki mashindano haya ambavyo ni MUST, TIA, Sauti, Utumishi wa Umma, Tumaini Makumira, CBE sambamba na TEKU. Brain Mpogole na Livet Jafet tuliyashuhudia mashindano ya Dream Intercollege Tournament 2017 ukiwa ni msimu wa pili. Msimu wa kwanza 2016, lakini msimu wa pili 2017 ambapo mashindano yaliendeshwa kwenye viwanja viwili, uwanja wa TIA na uwanja wa TEKU. Nyinyi mlikuwa mashuhuda na mlikuwa karibu zaidi na mashindano haya. Bila shaka Mpogolo ikiwa komiteta namba 1 na Livet Jafet ulikuwa komiteta namba 2 kwenye mashindano haya ambayo yalikwenda moja kwa moja, matangazo yakiruka kupitia 91.3 Dream FM. Tuanze na Brain Mpogole, wewe kama komiteta namba 1 na mfuatiliaji mkuu wa mashindano haya, tupe tathmini ya mashindano haya kwa mwaka 2017.
Yalikuwa ni mashindano mazuri by the way, ukiyatazama namna ambavyo ilivyoweza kuendeshwa toka tarehe 25 mpaka Disemba 8. Manake ukienda ukiangalia kwa haraka haraka, tukaenda kushuhudia mchezo wa kwanza kabisa, tukashuhudia kati ya bingwa mtetezi na makamu bingwa. Kama unakumbuka msimu uliopita, huu ni msimu wa pili mfululizo Intercollege Tournament inaendeshwa na Dream FM. Sauti alicheza dhidi ya CBE. CBE alikuwa ni bingwa mtetezi, Sauti alikuwa ni makamu bingwa. Mchezo wa kwanza kama unakumbuka vizuri, kana mchezo wa home and away.
Ndio.
Mchezo wa kwanza CBE alikuwa uwanja nyumbani akapoteza kwa jumla ya goli 3-1. Lakini mchezo wa pili uliofuata CBE alipata kushinda goli takriban 2-1, lakini hakuweza kufuzu kwenda hatua inayofuata kwa kuwa mchezo wa kwanza alipoteza kwa idadi nyingi zaidi ya magoli takriban magoli 3-1. Kwa hiyo licha kwamba alienda akashinda mchezo wa pili 2-1, kichukua kikihesabiwa pale kwamba alikuwa na uwezekano wa kushinda goli 2-1, maana goli la ugenini lilikuwa linampa nafasi ya kusonga mbele, lakini akaruhusu goli. Sauti anapata matokeo hususan licha alipoteza, lakini goli ambalo alienda kufunga na ndilo ambalo likampa kampeni ya yeye kwenda kusonga mbele. Kwa hiyo advantage kubwa ambayo alipata Sauti ni goli la ugenini linamsongesha mbele, anaingia kwenye hatua ya nusu finali.
Livet, michuano ama mashindano ya Dream Intercollege Tournament 2017 yalikuwa kwa mfumo wa mtoano, ama tulianza kwenye hatua ya mtoano, tulianza kwenye hatua robo finali kwa sababu mashindano yalikuwa na vyuo 8 ama yalishirikisha vyuo 8, na wakati tunaanza hatua robo finali kukaa na nyumbani na ugenini, tukaenda hatua nusu finali na mwisho wa siku tukafika finali na mabingwa wakapatikana wa mashindano haya. Tukianza na hatua ya robo finali, tukaelekea hatua nusu finali na hatua ya finali. Ushindani wa mashindano haya tofauti na ilivyokuwa kwa mwaka 2016 uliona wapi?
Ya, kwanza kabisa mashindano haya wakati yanafanyika, mkumbuke ni kwamba ilikuwa hapo mwanzo vyuo shiriki walikutana sawa, kwa pamoja na wakajadili kuhusiana na sheria ambazo wataziweka kwa ajili ya kuendesha mashindano, lakini pia baada ya kukutana wao kuweka sheria zao, waandaaji wa mashindano haya ambao ni Dream FM Radio chini ya kiongozi wetu Kayombo ambaye kwa asilimia kubwa alifanya kazi kubwa sana, aliwaita hapa kufanya pressing ambapo pia walipewa kila mtu vifaa vya michezo, timu za wanawake na timu za kiume walipewa jezi, walipewa mipira, jezi ambazo zilikuwa classic sana, si ndio? Zilikuwa na mvuto wa kipekee ambazo kusema za kweli tunaangalia mashindano mengi yanafanyika, hakuna watu wanapata jezi nzuri kama ambazo hizi zilitolewa. Speaking of mashindano kwenye hatua ya timu 8, kwanza kabisa washiriki wa timu wote ni vyuo vikubwa sana hapa mjini. Unapozungumza TEKU, unapozungumza utumishi wa umma, unapozungumza MUST, si ndio, unapozungumza TIA, unapozungumza Sauti, unazungumza vyuo vikubwa sana hapa mjini. Kwa hiyo kwanza nilitarajia tu kwa ushindani utakuwa mkubwa sana. Kwa mfano kama TIA na Sauti ni vyuo ambavyo vipo karibu, au TIA na Mzumbe wana uhasama hata kabla tu ya mashindano haya. Kwa hiyo maana wanapokutana sehemu yote ile lazima kunakuwa kuna kufa na kupona. Ndio maana unaona game ambayo walikutana Mzumbe pamoja na Mzumbe
Mzumbe wakati anacheza dhidi ya Utumishi, na ulikuwa ni mchezo ambao Mzumbe aliitika nyumbani uwanja wa nani wa TIA.
ya Utumishi.
Mzumbe alisema kwamba huu ni uwanja ambao mara nyingi sana sipati matokeo, lakini bahati nzuri alipata matokeo goli 2 kwa bila.
Yeah. Exactly. Na baadaye akaenda akabadilisha uwanja wa nyumbani, badala ya Sauti ikawa ni Teku. Lakini pia kiwanja kingine Kaiza Bravo ni kwamba pia tulikuwa tunatumia Musti kama uwanja wa nyumbani wa timu ya Musti. Kwa hiyo kulikuwa kuna TIA, kulikuwa kuna Teku pamoja na Musti.
Tumaini Makumira bila kusahau pia.
Matumaini Makumila pia uwanja wa nyumbani.
Tumaini Makumira naye alicheza nyumbani mechi yake ya kwanza,
Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu anakuwa nyumbani afu baadaye anakucheza ugenini. Sasa ukitazama hapo maana kwa kuna ushindani mkubwa sana. Kila mtu anapokuwa nyumbani anahitaji kutafuta matokeo kwa nguvu zote, na hasa ukizingatia home and away, ukishindwa kupata matokeo uwanja wa nyumbani na ugenini ndio unatolewa, baadaye timu ambazo zinafuzu zinaenda hatua ya nusu finali. Kwa kutazama hayo mambo unaweza kuona, lakini pia kumbuka kwa mfano kama kuna game ya Teku na Musti, game imeisha ni 1-1 uwanja wa nyumbani ambapo Teku walikuwa
na nadhani mechi hii ni miongoni mwa mechi ambazo zitakumbukwa, lakini pia mechi ambayo ilichezwa na mwisho wa siku matokeo 1-1, alafu tunaenda kwenye mikwaju ya penati 11-10.
Penalti.
Bila shaka ni moja kati ya mechi ambazo Mpogole hautazisahau, zilikuwa ni mechi ambazo zilikuwa na ushindani mkubwa zaidi.
Yeah, ukitizama Teku kwanza katika uwanja nyumbani, alikubali kutoshana nguvu ya kufungana goli 1-1 dhidi ya Musti. Na Joakim Kichuya anamuita Joakim yule na ndiye ambaye aliweza kuisawazishia timu yake uwanja nyumbani, lakini hata walivyoenda ugenini pia yeye na ndiye ambaye anaonekana kuomba kuwa mwokozi, maana Musti alitangulia kupata goli ambalo likupatikana kwa njia ya penati.
Joakim Kichuya,
Kichuya yule ambaye anamuita Joakim akaja akasawazisha. Sasa dakika 90 zinamalizika, manake anaenda kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty kutokana na kanuni au sheria za mashindano zilivyokuwa. Manake kwamba kama dakika 90 zitamalizika hajapatikana mbabe, tunaingia kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty kwa ajili ya kumpata hususani mshindi katika nafasi ya mchezo ule. Sasa kama nakumbukumbu vizuri, penalty ya kwanza inapigwa kwa upande wa nani wa Musti, wanapata, anakuja nani Teku anakosa, lakini baadaye Musti naye akaja akakosa, Teku anakuja anapiga. Tukafika mpaka idadi hususan ya penalti 5-5, ikaonyesha bado hatujampata nani mshindi wa ule mchezo. Kaingia mpaka penalti ikafika takribani 11-11. Bahati nzuri ukitizama kwa timu ya Teku wakabahatisha penalti ya mwisho akapata Mzumbe anakuja kupiga akakosa ile penalti. Kwa hiyo maamuzi bado tena akaenda kufanyika na Joakim. Joakim na ndiye ambaye anakuja kufanya maamuzi, anaipeleka timu yake kwenye ya Teku.
inamaanisha Teku.
Teku sasa wanakuja wanafanyikiwa, wanasonga kwenye hatua ambayo inafuata.
Ya.
Kwa hiyo ulikuwa ni mchezo ambao ulikuwa mzuri. Tulishuhudia pinzani wa hali ya juu sana, talent kwa ujumla kwa wachezaji ikaonyesha dhahiri kabisa. Nadhani pia watu walikuwa wanaonyesha kipaji kutokana ilikuwa ni dirisha dogo la usajili kunako
Ligi kuu.
Na kuna baadhi ya wachezaji ambao walipata nafasi kupitia mashindano ya Dream Intercollege Tournament wameenda kucheza ligi daraja la kwanza, lakini pia wengine wamepata nafasi ya kucheza kunako michuano ya ligi kuu soka ya Tanzania bara.
yes.
Lakini tukiangalia hatua ya fainali, michezo ambayo ilifanyika na waliopatikana kwenda hatua ya fainali, mwisho wa siku fainali tukaishuhudia pale Teku kwa pamoja. Fainali ambayo kwa upande wangu ilikuwa ni fainali bora, lakini Mwigane Yeya mchezaji wa zamani wa vilabu ikiwemo Mbeya City akishindwa kuiongoza Sauti kupata matokeo kwenye mchezo wa hatua ya fainali, na ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wanaonekana anatoa hamasa ama wachezaji wa Sauti walikuwa wanapambana kutokana na uwepo wake kwenye timu.
Ukitizama kwa timu ya Sauti bado ukiangalia Mwigane yeye alikuwa anastahili kuibeba timu ya Sauti mabegani mwake. Ilikuwa ni takriban mara ya pili au mashindano ambayo tumeandaa sasa kwa mara ya pili. Msimu uliopita kata anaingia fainali pamoja na CBE, manake Sauti aliingia fainali. Baada ya kuingia akashindwa mbele ya CBE. Msimu huu pia Sauti ameingia fainali, Mwigane yeye akiwemo pia. Kwa hiyo tuliamini kwamba Mwigane yeye uwepo wake na ukongwe ambao aliokuwa nao basi lazima, ndio maana kama nakumbuka alitoa tuzo ya ile nasema kwamba fair play, mchezaji mwenye nidhamu pia kwa wakati wake.
Yeah.
Alichukua kwa wakati wake kwa kuwa alijaribu kuiongoza timu toka msimu uliopita mpaka msimu huu hapa, na huu kidogo akawa amebadilisha kidogo mazingira, ikaonekana hapo kwenye ubora hasa kwenye nafasi ya hamasa. Alishindwa kiujumla. Kwa nini? Timu hata aliyokutana nayo bado ilikuwa kwenye nafasi ya ubora zaidi. Hata chance ambazo walitengeneza walishindwa kuconvert. Kuna vitu ambavyo vikaonesha dhahiri kabisa hasa kwa timu ya nani ya TIA, wao kama wao kisaikolojia walijipanga, maana tukaamini kwamba huu mchezo ukachezwa kwenye uwanja ambao Teku hawezi nani TIA hawezi kuitika nyumbani wala Sauti hawezi kuitika nyumbani. Ndio maana finali ikaenda kuchezwa kuna kwa uwanja wa Teku. Kwa hiyo mwisho wa siku tunashuhudia goli moja linafungwa na ndilo ambalo linaamua bingwa. Kwa hiyo bingwa kwa mara yake ya pili tena tunaenda kumkosa nani? Sauti ambaye kaingia finali takriban mara mbili.
Manake naye Sauti Kwenye mashindano haya tunamfananisha na kocha wa Liverpool Jurgen Klopp.
Huenda msimu ujao kama Jurgen Klopp.
Manake anafika mara mbili alafu mara zote mbili anashindwa kuzitumia, lakini kutokana na wakati Livet,
Yeah.
tukiangazia mashindano yalivyokuwa, tulipata mfungaji bora, tulipata mchezaji bora, tulipata timu yenye nidhamu, kikundi cha ushangiliaji bora, lakini pia bingwa alipatikana na alipewa kikombe upande wa futiboli ambako bingwa alikuwa ni TIA, lakini pia upande wa netball nako tulimpata bingwa wa michuano hii.
Alikuwa ni Musti. Musti alicheza fainali. Alijitahidi kiujumla, alicheza na Sauti. Sasa ukiwatizama Sauti manake walifeli kote.
Wanafeli, manake Sauti alifanikiwa kupitisha timu zote mbili kama ilivyokuwa kwa TIA msimu uliopita.
Yes, alifanikiwa ya kwa tia msimu uliopita, maana kwa upande wa wanaume
TIA alikosa kikombe cha upande wa football, alichukua CBE, lakini upande wa netball akachukua, lakini mwaka huu akakosa netball akachukua football.
football. Sasa ukienda ukitizama kwenye hili, maanake kuna kitu ambacho kidogo kilikuja kama vile katatiza. Timu takriban mbili zimeingia upande zote mbili, kwa upande wa wasichana lakini pia kwa upande wa wanaume. Kwa hiyo Sauti akafeli kote. Japo kuna vitu ambavyo kidogo vinaleta taswira tofauti. Nadhani ni rekodi pia. Msimu uliopita wakati nani anakuwa bingwa CBE alikuwa amevaa jezi nyeusi.
CB.
Msimu huu pia wakati nani anakuwa bingwa TIA alivaa jezi nyeusi. Japo wengi walikuwa hawaitaki jezi nyeusi, lakini na ndio ambayo inaonyesha dhahiri kabisa kwamba ina kitu cha kuonyesha kwamba huu ndio mwanga wa ushindi.
Kwa Livet manake Mpogole anatuhakikishia hapa kwenye mashindano ya mwaka 2018 anayetaka kuwa bingwa michuano ya Dream Intercollege Tournament basi anatakiwa kuhakikisha anang'ang'ana kupata
Kwa hiyo
Ya, Kayombo amesema kwamba jezi nyeusi hazitakuwepo kwa sababu inawezekana zitaleta ugomvi, lakini itapigwa chini.
jezi nyeusi. Kwa hiyo jezi nyeusi itapigwa chini.
Lakini pia tukumbuke pamoja na kwamba Sauti hawakuchukua ubingwa, lakini walitoa mfungaji bora
alikuwa ni Edmund yule, Mark Edmund alikuwa na
Marco Edmund.
Marco Edmund.
magoli takriban 4.
Mashindano ya Dream Intercollege Tournament kwa mwaka 2017 yalipewa nguvu na Airtel, mtandao bomba kwa smartphone yako, lakini mamlaka ya usimamizi wa mfuko wa hifadhi ya jamii SSRA, mfuko wa hifadhi ya jamii PSPF, Alirichi Sanaa Arts Limited, Ndoto TV sambamba na waandaaji wa mashindano haya ambao ni Dream FM Radio kutoka Mbeya, maeneo ya Sai Pipeline. Kukuletea tathmini hii ya mashindano ya Dream Intercollege Tournament 2017, mimi ni Kaiser Bravo, nilikuwa na Brain Mpogole sambamba na Livet Jafet. Usisahau kusubscribe channel ya Ndoto TV kupitia YouTube ili kujiweka karibu zaidi na matukio ya kimichezo, lakini pia matukio ya kijamii.